Wakati wa msiba wa Mwalimu Nyerere niliuimba wimbo na kaurekodi pale wakati wa RTD, sasa ni TBC. Kama sio juhudi zako Nyerere, na uhuru tungepata wapi? Kwa hiyo nimeona ni wakati mzuri nijitokeze, nijitambulishe kwamba mwenye wimbo ni mimi mwenyewe.
Na mwaka 1999 kwa maelezo yako ulikuwa shule form 4. Hebu tukumbushe kidogo nafasi hii kwanza ilipatikana vipi?
Global Exclusive.
Yes, mambo vipi? Ni siku nyingine tena nzuri ya kupendeza kabisa. Tuko na exclusive interview, tuko na mzee wetu anaitwa Victor David Kissy. Yaani mzee ambaye anafanya vitu vingi sana katika kuijenga Tanzania yetu, katika kuendeleza maisha kila siku. Ni mwanamuziki lakini pia ni mchungaji. Wanamuziki wake na wale watu wa miaka fulani vya zamani zamani kidogo wanaweza wakawa wanazisikia sauti zake huko redioni, lakini pia wasijue ni nani alifanya hivyo, lakini tunaye leo atazungumza mengi sana. Mwaka 1999 Oktoba, ikumbukwe, Tanzania, Afrika, dunia ilisimama kwa sababu ya kifo cha aliyekuwa rais wa kwanza wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mwalimu Nyerere. Na baada ya kutangazwa kile kifo, maombolezi pale, na kuna baadhi ya watu walipewa fursa ya nyimbo zao kusikika, lakini kila mtu aliambiwa atunge wimbo ambao utamhusisha au utahusisha maisha ya mzee Nyerere. Lakini pia moja kati ya watu ambao walifanya makubwa sana na sauti yake mpaka leo inadumu redioni au katika maredio ni pamoja na mzee wangu hapa. Mzee wangu, shikamoo.
Marhaba, habari za kazi?
Habari za afya?
Nzuri kabisa.
Sisi tunaendelea vizuri na kazi zetu, nawe vipi kwa upande wako?
Namshukuru Mungu, nila vizuri na kazi ya Mungu na maisha kila siku.
Naam, wengi wanatamani kumfahamu huyu ambaye yuko leo pale Global TV, anaonekana katika TV ya wana Global. Mzee Victor David Kissy, yeye historia yake imekuwaje mpaka tusimjue, na muziki wake upo redioni unachezwa lakini haujasikika, haujapata, amini yeye mwenyewe hajapata kuonekana, hajapata hiyo airtime ya kuonekana.
Mimi ni mwimbaji nyimbo za Injili lakini pia za kijamii pia, na kama ulivyosema wakati wa msiba wa Mwalimu Nyerere niliuimba wimbo na kaurekodi pale wakati wa RTD, sasa ni TBC, na wimbo huo umejulikana sana, lakini kwa bahati mbaya kwamba muhusika hakujulikana na wengine wakafikiri ni wengine ambao walikuwa wanajulikana kwenye mambo ya siasa. Kwa hiyo nimeona ni wakati mzuri nijitokeze, nijitambulishe kwamba mwenye wimbo ni mimi mwenyewe.
Kwanza kabla tusende mbali, wimbo ule wa kama sio juhudi zako, kwa sauti zangu zinaweza zikakera, labda tuende kwa sauti zako kidogo. Tukumbushe kidogo.
Kama sio juhudi zako Nyerere, kama sio juhudi zako Nyerere, kama sio juhudi zako Nyerere, na uhuru tungepata wapi?
Kionjo, kionjo, kionjo hicho. Utamu ni mwingi sana, lakini mzee wangu toka mwaka 1999 huu wimbo ulivyopata tu fursa ya kukaa katika maredio mbalimbali. Miaka hiyo unasema ilikuwa RTD, sasa hizi ni TBC. Ilikuwaje usijulikane miaka hii yote 99, 2000, ikaenda 2000 mpaka leo hii 2020? Shida ilikuwa wapi hapa?
Kuna mambo kadhaa naweza nikaona. La kwanza kwamba kwa sababu wimbo unajulikana kwenye masikio lakini haujulikani machoni, kwamba sikushuti tulishia. Wengine walienda mpaka kwenye TV mbalimbali za wakati huo. Mimi nilishia pale kwenye radio. Kwa hiyo tukaishia hapo. Na baada ya hapo, unajua wakati huo pia bado nilikuwa kijana, nilikuwa namaliza form 4 mwaka 99.
Hongera.
Sasa baada ya hapo tukawa na bize bize na shughuli zingine za kimaisha, elimu, nikaingia moja kwa moja kwenye mambo ya huduma, kazi ya Mungu. Kwa hiyo mambo ya vyuo mbalimbali nimesoma muda mpaka 2005 hapo nilikuwa busy. Alafu baada hapo nikawa kwenye moja kwa moja kwenye kazi ya Mungu, kwenye kuhubiri. Lakini jambo lingine pia, mazingira ya kisiasa. Unajua siasa inaweza ikasababisha mambo fulani yakawa hai au mambo mengine yakalala. Kuna kipindi nilijaribu kufuatilia kwamba baada ya maombolezo nyimbo zote zilisimama, huwa kwangu umeendelea. Kwa hiyo nikamshukuru Mungu kwa hilo. Lakini nilipofuatilia sikupata ushirikiano wa kutosha, basi nikawa busy na kazi ya Mungu. Sasa kwa wakati huu na hasa utawala huu wa awamu ya tano, nimekuwa nikifuatilia sana Mheshimiwa Rais Akitambua vipawa na watu mbalimbali ambao wamefanya mambo fulani kwenye nchi, mchango mbalimbali, na ni kitu kikubwa sana kwa sababu imekuwa ni kasumba mbaya ya Watanzania kwa miaka ya nyuma kwamba watu wamefanya vitu vikubwa, lakini wale walio kwenye nafasi ya kuwatambulisha watambulishi. Lakini maisha yalivyo, hata kwenye imani, kwenye dini, huwezi kufanikiwa mpaka aliye mbele yako. Tukisoma Biblia, hakuna Joshua bila Musa, hakuna Elisha bila Elia, hakuna Timotheo bila Paulo. Kwa hiyo ni lazima wewe uliye mbele uwashike mkono walio nyuma, unaendeleza kizazi kile cha aidha kwenye siasa, aidha kwenye jamii au kwenye dini. Wewe uliyepewa nafasi ni muhimu katambua wengine walio nyuma yako. Sasa amefanya kitu hicho mheshimiwa, ikanivuta kwamba na mimi nimetoa mchango, sauti inajulikana, wimbo unajulikana, lakini mhusika hajulikani, ili jamii ijue kwamba mwenye wimbo ni fulani.
Yupo mwenye wimbo na ni mtu fulani. Na mwaka 1999 kwa maelezo yako ulikuwa shule form 4.
Yeah.
Ulipata vipi nafasi ya kurekodi wimbo mkubwa kama huu, na katika kuutambulisha ni wewe mwenyewe ulipeleka zile sasa ile audio au ilikuwa katika usimamizi wa wale ambao walikurekodia ndio wakaupeleka kule? Hebu tukumbushe kidogo nafasi hii kwanza ilipatikana vipi?
Kifo kilipotokea, taarifa kwa maana mwaliko kwa vikundi vya kijamii na vya kidini. Kwa hiyo kama wengine walivyokwenda, mimi nilikuwa kanisani. Namshukuru Mungu, nilimjua Mungu nikiwa bado kijana mwaka 95 nimeokoka. Na kwa hiyo nilikuwa kwenye kanisani, nilikuwa mwimbaji wa muda mrefu. Nilianza kuimba kanisani mwaka 89. Kwa bado mdogo ndo naanza. Sasa nilikuwa naimba kwaya. Kwa hiyo wazo lilipokuja au tangazo lilipokuja la kifo, na mimi nikapata wazo, idea, nikashirikisha kikundi changu cha pale kanisani na tukaenda.
Historia yako kwa ufupi, ulizaliwa mwaka gani, ulizaliwa wapi, familia yako watoto wangapi, mkoa gani, mpaka kuibuka kuwa moja kati ya washiriki ambao walitunga wimbo mzuri kabisa kwa kumuaga aliyekuwa rais wetu wa kwanza wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mzee Nyerere?
Nilizaliwa tarehe 4 mwezi wa 12 mwaka 1979, wilaya ya Rorya, mkoa wa Mara, na katika familia ya watoto watano.
Kutoka Mara mpaka Dar es Salaam ilikuwaje RTD huku kufika kuutambulisha wimbo? Ilitokea tu baada ya kumaliza kule masomo ya msingi au masomo ya msingi yote ulisoma huku? Hebu tupe kidogo.
Baba yangu alikuwa ni watumishi wa serikali wa miaka ya 70 na hapo, na baada ya muda alirudi kijijini, lakini baada ya muda tena akarejea tena mjini Dar es Salaam ambako ndiko aliko soma na kafanya kazi. Sasa baada yeye kuja, familia ikashift kutoka kijijini kule mkoani Mara. Mama pia alikuwa mwalimu naye akahamia. Kwa hiyo kimsingi familia nzima sasa iko hapa, na mimi nilihamia nikiwa bado kijana mdogo. Shule nimemaliza ya msingi hapa Karakata hapo uwanja ndege, nikaenda sekondari hapa. Nilipomaliza ndo nikapokea wito wa kumtumikia Mungu.
RTD miaka hiyo, na mkapokelewa vizuri na mkafanya jambo. Nakumbuka mmoja kati ya nyimbo ambazo pia zilifanya vizuri ni ya pia marehemu Komba. Tulikuwa naye na vitu kama hivyo. Unakumbuka kutokea na mashindano yoyote labda ya kushindanisha nyimbo yako hii ya kama sio na ile labda Mzee Komba na nyinginezo? Unakumbuka kuna mashindano yalitokea?
Sijui kwa sababu baada ya kurekodi sisi tuliondoka. Wewe unaacha nyimbo, wao wanaanza kuzicheza. Mimi naona tu ni neema ya Mungu kwamba wao wenyewe wamekaa kiofisi wanajiuliza, kwa sababu Komba anajulikana na wanamuziki wengine pia wa muziki wa dansi kina nani waliimba. Na kama nilivyosema, mimi hata kwenye TV sikwenda. Mimi niliishia kwenye RTD. Kwa hiyo tungesema majina na nini, basi wengine wangechukuliwa, lakini uongozi wa radio kwa hekima yao na kwa kupima na nini, wakaona huu wimbo unafaa.
Hatuwezi kusema unatakiwa kupata malipo kwa sababu jambo ulilofanya pia ni la kujitolea.
Yeah.
Ulijitolea kwa kiongozi wetu ambaye amefanya mambo makubwa sana Afrika, duniani na nchini kwetu, lakini huenda tuzungumze kidogo kwa uchokoza kwamba maybe hatujui, ila huu wimbo toka umeufanya labda umenufaika nao kwa kitu chochote, labda kujulikana sehemu au kupata mwaliko sehemu au fedha kidogo ulipata kupitia huu wimbo ambao umeufanya?
Fedha sijapata yoyote ile. Lakini faida ni mimi tu kusikia ufahari kwamba Nimetoa mchango kupitia, kwa sababu maisha ya Nyerere yanaishi. Nashukuru pia wimbo huu umeishi sasa miaka 21 wimbo unaishi.
Baada ya wewe sasa kufanya ule wimbo na wimbo ukawa mkubwa kabisa, enzi zile ulikuwa kijana, ukamaliza form 4, labda hatujajua uliendelea na chuo na vitu kama hivyo. Vipi sasa kwenye hatua ya muziki, au ule ulivyofanya ilikuwa kama ni bahati bwana, nimebahatisha au inatosha? Vipi kuhusiana na hatua ya muziki baada ya pale, ulifanya jambo jingine, ufanya wimbo mwingine, au uliendelezaje kipaji chako na muziki wako mpaka haya maisha sasa ambayo ni mchungaji, lakini pia tunakuita mwanamuziki lakini hatufahamu nyimbo zako?
Kama nilivyosema, mimi ni mwanamuziki, na karama hiyo, na nilianza tangu 89 naimba kwaya. Kwa hiyo baada ya huo wimbo niliendelea kuimba, na bahati nzuri nimerekodi, nina album mbili za muziki wa Injili sasa. Kutokana na changamoto za kiuchumi sijazitolea video, lakini na audio zake. Kwa hiyo kimsingi mimi ni mwanamuziki na naendelea kuimba.
Mzie labda wa muziki wako, watu ambao wanatamani kusema nataka nimshike mkono Victor, mzee Victor nimshike mkono na afanye vema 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 na zaidi. Mzee wangu, ametokea mtu anataka kukufadhili labda katika muziki, vitu gani labda unaweza ukamwelekeza avifate au avifanye juu yako ili muziki wako ufanye sasa kwa uhuru, ufanye muziki ukiwa na full production ya kwamba video, audio na video, production iwe nzuri na vitu kama hivyo. Vipi, vitu gani unaviwaza kuvifanya katika muziki wetu, na muziki unaofanya ni muziki mzuri kabisa?
Kuna mambo kadhaa. Kwanza kuna gharama, na tunahitaji vifaa kama vifaa vya audio, kwa sababu bado tunalazimika kulipa kwenye studio zingine. Hata hizi pia nimefanya huko kwingine, nahitaji vifaa vya video. Lakini pia napenda kusoma na napenda kusoma, kujua zaidi kwa habari ya muziki.
Na katika hizi nyimbo zako tano hizi ambazo nne ambazo umeziachia kwa sasa, labda tupate kionjo kidogo kwenye nyimbo moja kati ya hizi, unaweza ukachagua mwenyewe katika hizo. Sasa sijajua tutupa ipi kidogo, tukionjo kidogo tuseme yeye bado mzee Victor yuko vyema, yuko makini.
Kwenye huo wimbo wa tunasonga mbele, tunasema wananchi tunasema Tanzania inasonga mbele, mataifa yanasema Tanzania inasonga mbele. Kwa hiyo kuna watu wanaitikia, wanapokea. Alafu tunaposema Magufuli JPM endeleza taifa, Tanzania inasonga mbele, CCM CCM endeleza taifa, Tanzania inasonga mbele.
Yes, sawa sawa. Na umekitaja chama kimoja hapo cha siasa, vipi kuna vingine pia vimehusika humo ndani?
Na tunatambua kwamba nchi yetu ni ya vyama vingi. Nimetaja CCM kwa sababu ni chama tawala, na kwa sababu wamepewa ridhaa ya wananchi kutawala, wao wana wajibu wa kuhakikisha tunasonga mbele. Lakini kwa sababu wengine pia wanafanya kazi kihalali kwa mujibu wa sheria, ni maamuzi ya wananchi kuamua chama kipi kiingie wakati huu kwa wakati huu. Kwa nimesema CCM kwa sababu wako madarakani sasa hivi.
Naam, tupe neno lako mmoja kwa tuseme serikali au tuseme okay, serikali ya awamu hii ya tano, aidha kwa Mheshimiwa Rais au kwa wizara fulani ya habari, utamaduni, sanaa na michezo kama tuliokuwepo hapa tunaifanyia hiyo kazi, au wizara yoyote ambayo unaamini kwamba ukiwapa neno fulani huenda likatimilizwa katika sura fulani kutoka kwako Victor, au maombi yako kutoka kwako.
La kwanza nimpongeze Mheshimiwa Rais kwa kazi anayofanya na imenihamasisha na mimi kujitokeza. Kwa sababu hiyo ninaomba Mheshimiwa Rais atambue uwepo wangu. Nakumbuka mwaka jana kwenye kuzima mwenge wa taifa, huu wimbo wa taifa uliimbwa na yeye alikuwa mgeni rasmi. Kwa nimwambie Mheshimiwa Rais, nipo mhusika wa wimbo. Nina kama ulivyoshika mikono wengine, ninaomba unishike na mkono na mimi ili nitoe mchango wangu zaidi kwa nchi yetu ya Tanzania. Sambamba na Mheshimiwa Rais, lakini wizara husika, waziri Mheshimiwa Mwakyembe, lakini pia kwa wadau wote wa Tanzania niseme mimi nipo, nilio wimbo namtumikia Mungu, lakini pia nahudumia jamii. Unajua dini ni maisha ya kijamii. Kwa hiyo Watanzania ninaomba wanipokee, wanitambue nipo. Nina account yangu ya YouTube inaitwa Victor David Kissy. Wakiingia pale watapata hizi nyimbo zote. Wewe Mtanzania mwenzangu, tusaidiane tujenge nchi yetu. Kuna kitu nitaka nitoe challenge kwa Watanzania. Imefika mahali, unajua biashara ni matangazo. Inafika mahali tunafahamu habari za watu wengine wa mataifa mengine. Kwa mfano wenzetu Ulaya, Marekani, Kuna watu ambao hata walikufa, akina Bob Marley hatukuwajua, akina Michael Jackson wengine hajawaona live, lakini the way wanavyotambua vipawa na kusapotiana, mwisho unajikuta habari za wasanii wa nje na watu wa nje tunazijua kuliko hata habari za watu wetu wa ndani. Kwa hiyo kama alivyoanza Mheshimiwa Rais, nitoe changamoto kwa Watanzania wote, kila mmoja alipo, tambua uwezo wa mtu mwingine, mshike mkono, kwa sababu akifanikiwa jamii nzima imefanikiwa. Kwa hiyo ninaomba pia wanishike mkono kupitia wimbo wa Mwalimu Nyerere, na tuendeleze mawazo yake kwa nchi yetu, amani tuidumishe kuelekea mwaka huu wa uchaguzi, na tupate viongozi wetu ambao tunawapenda. Mungu awabariki sana.
Shukrani sana. Na kama hivyo unavyoona, na mbele ya kamera yupo kijana na niko na mzee wangu hapa. Nyuma ya kamera pia yuko kijana Boy Perfect. Inachotakiwa ni kushikana mkono na wewe ambaye unatazama, kuna jirani, kuna mtu kushoto kwako, kuna mtu katika mawazo yako, fikra yako, basi mshike mkono kama anavyosema ndugu yangu Victor hapa. Na sisi Global TV tulijaribu kwa nafasi fulani, tumemshika mkono mzee wetu ajitambulishe mbele yenu, ajielezee kwamba yeye ni nani na vitu kama hivyo. Tumemjua ndiye mtunzi wa ule wimbo wa aliyemwimbia baba wa taifa, lakini ana mambo mengi sana kuyafanya na kuyatimiza. Lakini wewe pia unaweza kuhusika na katika kumsupport au kumshika mkono na vitu vikaenda. Ilikuwa ni exclusive interview.
Je, wewe ni mmojawapo unahitaji kiwanja kwa makazi bora na salama? Basi usiwaze tena. Suyutu Link Tanzania tumeandaa mradi mkubwa wa tatu wenye viwanja zaidi ya 500. Mradi wetu upo Vikindu, maarufu kiwanda cha plastiki, katika wilaya ya Mkuranga. Kama unatokea Tandika, Gerezani na Posta, utapanda gari moja tu mpaka Vikindu. Ukitoka Vikindu kufika kwenye mradi wetu ni umbali wa kilomita 3 tu. Mradi wetu umezingatia masharti na vigezo. Huduma zote za kijamii zinapatikana kama vile maji, umeme, shule, hospitali, vyote hivi vinapatikana kwa ukaribu. Barabara zinapitika masaa 24 pamoja na makazi ya watu wanaoishi. Viwanja vyote vipo katika hali ya tambarare. Viwanja vyenye ukubwa wa futi 40 kwa 50. Bei zetu ni nafuu, 1,800,000 kwa kila kiwanja. Utalipa kwa awamu mbili. Bila kusahau nyaraka zote za kiserikali zinapatikana. Wote mnakaribishwa Suyutu Link Tanzania. Kwa mawasiliano piga namba 0658 99 30 90 au 0693 78 49 10.